Idara ya uhamiaji imewaondoa nchini raia watatu wa China wa kampuni ya Zhongfa Construction Company Limited inayojishughulisha na uchimbaji wa marumaru mkoani Morogoro kutokana na kukosa vibali vya kuishi hapa nchini. Msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji makao makuu, Mrakibu Ali Mtanda, ameiambia Azam News kwamba wamewapokea hii leo na kuwasafirisha kurudi kwao nchini China. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Katika ofisi za idara ya uhamiaji makao makuu jijini Dar es Salaam, ambapo leo imethibitisha rasmi kuwapokea raia wa China watatu kutoka mkoani Morogoro ambao walikamatwa baada ya kuendelea kutekeleza majukumu yao lakini pia kuishi nchini kinyume cha sheria. Mrakibu wa idara ya uhamiaji ambaye ndiye msemaji mkuu Ali Mtanda anaeleza zaidi baada ya kukamilika kwa taratibu zote za kuwaondoa nchini.
Idara ya uhamiaji imechukua hatua ya kuweza kuwaondoa nchini raia hao wote watatu. Wa kwanza ni Bwana Kang Yuan, raia wa China ambaye alikuwa na passport ya China namba E 68 28 55 26 na ameweza kupewa PI notice namba 0051 118 ya tarehe 5 mwezi wa 9 2017. Raia wa pili wa China ni Bwana Feng. Huyu ni alikuwa na passport ya China namba E 10657135 iliyotolewa China tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2012 na ameweza kuondoshwa nchini kwa PI notice namba 0051 1117 ya tarehe 4 mwezi wa 9 2017. Na wa mwisho ni Bwana Ying, raia wa China mwenye passport namba E 71 0583 47 na yeye pia ameweza kuondoshwa nchini kwa hati ya kuondoshwa nchini namba 0051 11 16 ya tarehe 4 mwezi wa 9 2017. Kwa hiyo raia wote hawa watatu wameondoshwa nchini kwa PI notice na watakuwa wamesafirishwa kupitia uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere leo hii.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa hivi karibuni akiwa katika ziara mkoani Morogoro alipokea malalamiko kutoka kwa mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini Mashariki Omar Mgumba juu ya raia hao wa China kutofuata sheria na taratibu za nchi kama wawekezaji wengine. Baada ya maagizo hayo, siku moja baadaye, jeshi la polisi mkoa wa Morogoro iliwasaka katika eneo lao la kazi na kuwatia nguvuni raia hao. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.